Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Msanii Post Malone yupo Australia kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki kupitia tour yake ambayo inaitwa Six Dead Stadium Tour, na kuna hiki ambacho ameweza kukipitia kama sehemu ya challenge, na hii ni kutokana na muonekano wake baada ya kuzuiliwa kuingia kwenye moja ya hotel, na hii ni kutokana na muonekano ambao anao wa sura yake kuwa na tattoos, lakini pia hata shingo. Msanii huyo huko Australia alizuiliwa kuingia kwenye hoteli itwayo QT Hotel kwenye rooftop bar, na hii ni baada ya walinzi kumkataza, ni kumzuia rapa huyo kuweza kuingia kwenye venue kutokana kuwa rapa huyo alikuwa katika muonekano ambao unakiuka taratibu za hoteli husika, hasa ukiukwaji wa mavazi na hata muonekano, hasa tattoos ambazo zinaashiria uhuni. Post Malone pia aliweza kureact kupitia The West Australia na kusema kwamba kwenye maisha yake hajawahi kuexperience kitu kama hicho, ni kuzuiliwa kuingia sehemu fulani kutokana na muonekano wake, hasa upande wa tattoos na hata mavazi, na hiyo ni kwa mara yake ya kwanza. Lakini pia QT Hotels, baada ya kufahamu ya kuwa mtu ambaye walimzuia ni mtu maarufu, yani rapper Post Malone, ilibidi kuachia official statement kupitia Daily Mail Australia kwa kumwomba radhi na kusema kuwa kumfahamu kama ni mtu kama yeye, lakini kwa muda mrefu sana wamekuwa na taratibu zao ambazo huwa zinapaswa kufuatwa na watu ambao wanataka kuingia kwenye hoteli hiyo, na hivyo wanaomba radhi kwa kile ambacho kilitokea last week siku ya Jumamosi usiku kumzuia rapper huyo kuweza kuingia ndani, na kuwa wanaomba radhi, lakini pia wanawajibika. Post Malone iliripotiwa kuwa baada ya kuzuiliwa kwenye QT Hotel ilimbidi sasa kutafuta hoteli nyingine kwenye usiku huo kwa ajili ya kwenda kupata kilaji, lakini pia iliripotiwa kuwa alinunulia mafans wake vinywaji. Kama umeonavyo Post Malone ndio muonekano wake kwenye picha kama iko uzuri, hizo tattoos na kadhalika. So kuna baadhi ya maeneo wana sheria zao ambazo zinapaswa kufuatwa, and that's why amekutwa na jambo kama hili. Hii hapa ni SnS Management.